A'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Anil Imam as-Sadiq alayhi salam annahu qala: man asbaha wa amsa wad-dunya akbaru hammuhu ja'ala Allahu al-faqira bayna 'aynayhi wa tashattata amrahu wa lam yanal min ad-dunya illa ma qasama lahu. Wa man asbaha wa amsa wal akhiratu akbaru hammuhu ja'ala Allahu al-ghina fi qalbihi wa ja'ala lahu wa jama'a lahu amrah. Anasema al-Imamu Sadiq alayhi salam kwamba man asbaha wa amsa wa dunya akbaru hammu, kwamba yeyote atakayeamka lakini pia wa amsa na akashinda kutwa nzima, wa dunya akbaru hammuhu, lakini katika fikra yake dunia ikawa ndiyo kitu ambacho anachopambania yeye katika maisha yake, ikawa hamu yake yeye ni kupata au kufanikiwa katika dunia hii. Al-Imamu Sadiq anaendelea anasema, ja'alallahu al-faqira baina ainai, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia ufakiri katika macho yake, yani yeye atakuwa hakuna anachokifanya isipokuwa ni kupata nini? Kupata ufakiri. Washattata amra, lakini vile vile mambo yake Mwenyezi Mungu atayavuruga, atayatawanyisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walam yanal minad dunya illa ma qasama la, na katika dunia hii mtu huyo hatopata chochote isipokuwa ni kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpangia, kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemgawia kwamba hiki ni kwa ajili yako wewe. Lakini al-Imamu Sadiq anaendelea anasema, wa man asbaha wa amsa wal akhiratu akbaru hammu, lakini iwapo kama mtu yoyote atakayeamka na akashinda kutwa nzima, lakini hamu yake yeye na hima yake katika maisha yake ni kwa ajili ya nini? Ya akhira. Anasema al-Imamu Sadiq, ja'ala Allahu al-ghina fi qalbi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa utajiri katika moyo wake. Wa jamaa lahu amra, na mambo yake huyu mtu ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayakusanya. Kwa hiyo kila atachokuwa anakifanya yeye atakuwa anaona kwamba hakuna anachopoteza, kwa sababu hamu yake ni kwa ajili ya akhira. Kwa hiyo dunia leo hii ilipofikia, maisha yetu ya kila siku, kila mmoja ana focus, kila mmoja ana tamaa ya kupata au kufanikiwa katika dunia hii, na walio wengi tumejisahau katika swala zima la kuikumbuka akhira. Na wakati dunia hii ni dunia yenye kupita, lakini akhira ni yenye kubakia. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni miongoni mwa wale ambao wanaoikumbuka akhira kuliko dunia. Walhamdulillahi rabbil alamin.